Tosha na atakuja kufunga hoja wakati anapofanya majumuisho, lakini mipango tuliyokuwa nayo, tuna mipango ya muda mfupi na tuna mipango ya muda mrefu. Sababu kubwa ambayo iliyotokea kama mnavyofahamu, sababu kubwa kwamba ni moja ni mabadiliko ya hali ya hewa. Mvua hizi kwamba zimekuwa ni nyingi mno, na kwa siku zote viwanda vyetu tunavifunga mwezi wa tatu kwa ajili ya kupisha matengenezo, lakini kutokana na mvua nyingi mwaka huu viwanda hivi vimefungwa mapema tangu mwezi wa kwanza, kwa sababu mashamba yamejaa maji, lakini pia barabara za kwenda mashambani kuvuna miwa zimeharibika. Lakini tatu, kiwango cha sukari kwenye miwa kimepungua sana. Kwa hiyo lazima vilikuwa vifungwe mapema, lakini serikali tuliona hilo, tukaagiza, tukawapa vibali zaidi ya tani 40,000 kuagiza, na sukari sasa ikaanza kuingia. Kwa bahati mbaya sana, wakati inaanza kuingia ndio tukakumbana na hii corona. Matokeo yake zile nchi ambazo tulizoagiza wakawa na lockdown, matokeo yake zile meli zimefanya cancellation, kwa hiyo matokeo yake zinakuja ndo kidogo kidogo. Lakini pamoja na hivyo, sababu ya tatu ni wafanyabiashara ambao sio waadilifu, ambao wameficha sukari kwa lengo wanalojua wao la kujitajirisha wao wenyewe. Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie tumeshaanza kuchukua hatua na wengine tushawakamata na tushawafikisha vyombo vya sheria, kwa sababu wanaanza kuchukuliwa hatua, kwa sababu wasije kupotosha kwamba serikali tumeingilia bei. Hapana, hatutoingilia biashara, lakini tutamlinda mlaji na tutamlinda mkulima. Kwa sababu gani? Sukari inayozalishwa hapa nchini ina gharama kubwa zaidi kuliko sukari inayozalishwa nje ya nchi, kutokana na teknolojia za wenzetu ni kubwa. Kama sukari tuliozalisha nchini tumeweza kuuza bei 2200 mpaka 2600, kwa nini sukari ya kutoka nje ambayo imezalishwa kwa gharama nafuu ili iuzwe kwa shilingi 4000? Tulikaa nao, tumeweka zile bei zote, hatukuzitoa kichwani, na bei ilikuwa inatakiwa iuzwe shilingi 3000 maximum, lakini tukaenda mpaka 3200. Huu uhuni unaofanyika hatuwezi kukubaliana nao. Ombi langu kwa wananchi, ombi langu kwa Watanzania, mtupe ushirikiano. Yoyote anayekuuzia bei 4000, 5000, dai risiti. Kama hajakupa risiti, toa taarifa kwenye viongozi wa kamati za ulinzi na usalama kwenye ngazi yako. Tunaye mwenyekiti wa kijiji, tunaye mtendaji wa kata, tunaye mkuu wa wilaya, tunaye mkuu wa mkoa.
Asante sana mheshimiwa.
Wote hao tuko kazini kwa ajili ya kuwaficha hawa wafanyabiashara ambao ni mafisadi wanaotaka kumuumiza mlaji. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana.
Nakushukuru sana sana sana.